Wasiseme kama mimi sijawashukuru. Kiukweli mimi sanaa nilivyotoka Zanzibar nimeletwa mainland kuja kufanya hii sanaa, na naishukuru kwanza kampuni yangu ya Pilipili Entertainment kwa mkurugenzi wetu Neil Shebat, alinitengeneza vizuri, kanibadilisha sanaa. Nilikuwa nafanya sana Zanzibar, nilikuwa natengeneza fanya sana comedy, lakini nimefika pale mikono salama kwake, akanikabidhi mikono salama kwa Jackson Kabiliji director. Nikakutana na director Gebo wa mtaa, akanitengeneza kwa mifumo ya sauti. Nikapita mikononi kwa kina na Majagi, nikapita mikononi kwa kina madirekta wengi tu, lakini kubwa zaidi nawashukuru watu walonitemea mate. Unajua temea mate hata kama yuko mbele ya haki umshukuru. Namshukuru sana mzee wangu, baba yangu mzee Majuto. Majuto alinitemea mate mimi. Mzee Majuto alinitemea mate. Alikuta nimelifanya mimi Zanzibar Cable. Kauliza huyu mtu hapa yuko wapi? Huyu mtu yupo. Napigwa simu bwana unaitwa, naikuta safu imesimama, namkuta mzee Majuto kavimba mbele. Eh bwana tumekuta, mimi nimekutafuta mimi. Nikamwambia mzee, wewe usupastar uliokuwa nao na jina uliokuwa nalo marehemu mzee Majuto. Unanitafuta mimi mtu wenyewe kapuku tu naigiza mimi na ndoo zangu sijui hata ninachokifanya. Kaambia wewe unaweza na unajua na kutemea mate, wewe ndio utakuwa role model wangu. Ndio unaona watu wengi wanasema nimefanana na mzee Majuto. Kanialika mpaka nyumbani kwake Tanga, sehemu za Donge. Nimetimua mate na mzee Majuto. La pili, kuna bosi wangu, ndugu yangu, mwenzangu anaitwa Suleiman Saidi Abdalla Mdosi. Huyo ni mtu ambaye alinikuza kisanaa, kanipa ushauri mwingi, akaniambia nenda kafanikiwe. Yeye anaitwa mzee wa Konais Robert Carlos au mwite Freemason. Yuko pale Zanzibar Mlandege na Butrus. Alidai, never die, see never dry. Huyu tunamuita Ruge wa Zanzibar. Ruge wa Zanzibar, mkurugenzi wa Coconut FM, team manager wa timu ya Mlandege. Yeye namshukuru sana, alioniambia wewe usikae Unguja, nenda bara, kafanye kazi, kachukua nafasi ya mzee Majuto babako. Kanileta hapa kwa kweli hivi namshukuru, popote ulipo saluti. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Okay, bwana mzee, kwa wazee waliobaki sasa hivi kwenye tasnia ya Bongo Movie, wewe unajiona namba ngapi?
Kiukweli bwana, mimi kwanza ninachokuambia, mimi najikubali mimi mwenyewe. Mimi ni jini la Kipemba. Mimi hapo ukija kizesi unachukua noma. Lakini katika wazee sasa hivi wa kibongo nilikuwa na waheshimu na nawaogopa. Wa kwanza marehemu Mzee Jengua. Huyu mtu genius. Anakuambia mimi 8GB. Kweli yule namrespect. Mzee wa pili mimi namrespect sana Masinde. Masinde niliwahi kukutana naye Tabora, alinikimbiza. Ushanifahamu? Na namheshimu sana Masinde. Yaani hawa wazee wawili kwa bongo hii ndio nawaogopa peke yake. Huyu mmoja kashatangulia mbele ya haki. Lakini mimi sasa hivi nakuja. Mimi nakuja. Siwavunjie heshima waliokuwepo kama hawajui kuigiza, hapana. Wako wengine wazee wangu na wastai bwana. Mzee wangu kama Hashim Kambi ni mtu ambaye ana falsafa nzuri, ananielekeza. Kuna wakina Kingo, wengi tu wapo. Lakini Masinde na Mwalimu Jenguo ni wazee ndio ambapo walikuwa wananiumiza kichwa sana. Lakini baada hapo wengine mimi naweza kupambana nao na nika perform nao na nikafanya nao chochote kikubwa na tukaenda sawa. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa Tanzania bara, sikuja kushangaa mabaibui, sikuja kuangalia chochote. Familia yangu iko Zanzibar, inategemea 200 300 ipate kwa kuingiza hii sanaa. Lakini nimekuja huku nimepokewa na namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi na faida ya muungano na pande zote mbili nipo. Zanzibar nyumbani, huku nyumbani. Babu zetu wakina marehemu Mzee Sefu Bakari walitengeneza miji kule. Babu yangu mimi ni kizazi cha Sefu Bakari, memba wa Baraza la Mapinduzi, mkuu wa majeshi wa kwanza wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ni kanali marehemu.
Yeye ndo aliwavusha Wandengereko wengi akawapeleka kule Zanzibar. Sijui unaelewa hilo?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi na ni vinasaba vya Sefu Bakari. Kwa hiyo ina maana sisi Wandengereko sanaa ni asili yetu, kwa sababu tuna ngoma yetu inaitwa Mbungi. Mtu wote atakuambia hiyo Mbungi. Hiyo Mbungi ina drama ndani. Kuna siku ya drama inaweza kuja hapa ikapiga, siku ya mwisho inafanya kitu kinaitwa machonja. Kwa hiyo sisi Wandengereko sanaa ni asili yetu, ni jadi yetu.
Asante bwana, mimi nashukuru kwa muda wako mzee, nimefurahi kukutana na wewe siku ya leo.
Na mimi nakwambia ni karibuni tena. Nyumba mnaiona hii, nyumba ni kubwa, ni ofisi, kuna maediting, tunafanya kazi kubwa, kazi kubwa, tumewacheza na wasanii wakubwa, wakina Madam Wema wote tumecheza nao, Director Gebo kawa direct, kina Gabo Zigamba kawa direct, ni director mkubwa, Faisal Mgaza, Faisal Elias Mgaza, au unaweza kumuita Faisal Elias Majaliwa Alifaki, unaweza kumuita Gebo Majaliwa Alifaki, wote ni familia yangu na wanangu wengi, wakina Jagwali ni vijana wanakuja vizuri, wakina Chidi Boy, Chidi Elias Mgaza na wa vijana wengi tu wamo hapa. Tuna kila kitu hapa. Lakini sisi hatupendi ile misifa. Tunapenda heshima. Ukija vibaya sisi tunakukataa.
E bwana, ulikuwa nami Big Dada Nifashayo ndani ya Jikubali TV. Nadhani umemsikia vizuri mzee Majaliwa Alfaki. Usisahau basi kulike, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na matukio. Ulikuwa nami Big Dada Nifashayo ndani ya Jikubali TV. Ciao.